Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Safari moya kulikuwa kuna hafla kama hii, yani hafla ya maulidi. Sije nikakwambia kama hii ukasema mbona hafla yetu umetufanyia hivyo. Hafla ya maulidi. Sasa wewe fananisha ilikuwa kama maulidi yapi, lakini hafla ya maulidi. Ukawa umefika wakati wa sisi kule kwetu huita mpunga, sijui huku kwenu huita nini, yani wakati wa kutolewa wali. Mwasemaje huku? Wakati wa kutolewa ubwabwa. Kuna bwana mmoja katika mateja akaona ubwabwa hutolewa, kaja yeye hajui nini kuna nini, akauliza leo kuna nini? Akaambiwa hii ni hafla ya Mtume. Do, alikuwa besti yangu kweli huyo Mtume. Nafikiri ni kiswa cha kutekesha bila shaka, lakini kina mazingatio ndani yake. Nimependa, naona maanake sura zilikuwa zimeanza kuchoka choka, sijui au poleni, najua vikao vimekuwa vingi. Ni kiswa ukikisikia chachekesha, lakini cha huzunisha. Vipi cha huzunisha? Ni kuwa kuna mtu hajamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuko wengi, pengine wanasema si mteja ule, mimi si teja, lakini ni kweli na sisi pia tuhudhuriao twamjua vizuri, tumemsoma vizuri. Manake lao hapa mimi nikauliza swala mingi watakataa kujibu, lakini ningependa mmoja tu anijibu. Umekuja kwenye nini? Mmoja ajibu. Maulidi ya nani? Leo maulidi ya nani? Leo maulidi ya nani hapa? Leo maulidi ya nani hapa? Ah, usikia? Mmesema maulidi ya marehemu Sharifu. Mimi nenda kwenye maulidi ya marehemu, lakini tungekuwa mimi nenda kwenye kikao cha Mtume. Popote, si umealikwa wewe maulidi? Sio mmealikwa maulidi ya Nisa, mmealikwa maulidi ya wallahi jamani, ninaotupinga ni lile jina la ule alitualikao. Na ndio tukihudhuria kwenye vikao hivi tukawa twaweza huyu azungumze na huyu, huyu acheke na huyu, kwa sababu si mimi nimekuja maulidi ya Taha, nenda maulidi ya Taha Hororo, nenda maulidi ya Sharif Sheikh Ali barabara ya ngapi? Ingekuwa wacha alokualika nani, mimi nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kila alokuja hapa angekuja yeye amekuja kwa nani? Lakini amekuja maulidi ya Taha. Basi wewe waangalia kile kikao kwamba nani alokualika? Taha. Nani alokualika? Sheikh Ali, Mungu amrahamu. Nani alokualika? Kesho tumeambiwa sijui wapi kuna maulidi hapa nyuma, kesho Suria, kesho kutwa sijui Baria, kesho kutwa Shamsia. Haya jamani, ndivyo hali ilivyo. Hapa tumesikia maelezo ya kumuona Bwana Mtume swalla salam, si tuhudhuria vikao vyake. Vipi wahudhuria kikao baada kikao, kikao baada kikao, hujatamani kumuona mwenye hichi kikao? Kwa nini tusimuone mwenye hichi kikao? Hataki, hakubali kuonekana, haonekani. Kwa nini nsimuone? Sababu mimi sijaenda kwenye kikao chake, nimeenda kikao maulidi ya Izudin, maulidi ya fulani, la, maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi ukifika kwenye kikao kama hichi, hudhurisha kwamba yuko kwenye kikao chake. Utakaa vipi? Utahudhuria vipi? Utapokea vipi? Utakuwa na concentration kiasi gani? Hudhur kiasi gani? Jamani, ni vikao vya maulidi vimekuwa vasikitisha, vasikitisha, kwa sababu tumevichukua ni ada. Alhamdulillah, pia si haba, ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Hata huyo teja akihudhuria hapa naye pia hupata cha kupata, ni hayo, pata pilau akanena Alikuwa besti yangu, si haba. Hata nakumbuka mwingine naye pia alihudhuria. Sasa akija, lakini ikawa ile pilau jamaa atakumaliza. Sasa yeye akija atakupatiliza ile tonge moja, lakini liwe 1 kwa 10, kushika kutia mdomoni, akatia kiazi na moto. Sasa kikawa cha mchoma, kutoa hawezi, kukimiza hakimiziki. Kawa sasa yualia matozi yamtoka. Jamaa akamuuliza una nini? Nasema nimemkumbuka Mtume ampata tabu. Yaani yeye amemkumbuka Mtume alikula dharubu, leo sisi twala wali wake kwa wepesi, kumbe kiazi cha mchoma. Allahumma salli wa sallim alayhi. Jamani, ni Mtume ataka kufuatwa, ndiyo tumsifu, lakini muhimu zaidi tumfuateni. Na umuhimu zaidi katika kumfuata, kitu cha kwanza kama tulioambiwa, swala. As-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Lakini hii swala, hii ni swala, kuna mambo ni hatari ya kufanya hii swala isiwe ni swala. Tena hadithi hii ni ina utisho, ikiwa swala haikubaliwi kwa mambo haya, je, yeye asokuwa swala? Manake yule anayeswali hakuna ibada zaidi ya swala, hakuna, usisikie. Lao yule ambaye haji maulidini, si kwamba hampendi Mtume. Mimi basi mimi nitamswalia Mtume nyumbani kwangu, lakini sina haja kwenda kwenye kikao, lakini yuwaswali. Na yule ambaye kwamba huja kila maulidi lakini haswali, yule asokuja maulidini ambaye yuwaswali mbora kuliko wewe huja maulidini bila kuswali. 100%, haina khilafu hiyo. Sasa huyo anayeswali, Mtume swalla sallam atuambia thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibr. Kuna watu watatu wacha ile swala kufika sakafuni hata shubiri. Hii ndo shubiri. Shubiri kisha huenda pima. Hii shubiri. Yani swala ubaki pale pale kwenye kofia kama uvaa, kama havai kubaki kwenye kipara chake. Jamani, hadithi ya kuhuzunisha. Thalathatun, watu watatu. Sikiliza, na tuko wengi, hasa watu wa maulidi tuko wengi. La turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, ile swala yao hainyanyuliwi kwenye kichwa chao hata shubiri moja. Sikiza watu watatu, na tafadhali sijakwambia mfikirie fulani, fikiria we umo, kiwa umo jinasue humo, mshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu aliomo afanye nini, amtoe. Lakini sijakupa useme fulani ndiye haswalo mzungumza shekhe. La, hatukupewa mizani sisi ya kukisia watu, tumepewa mizani ya kujipima sisi wenyewe. Basi katika Uislamu hakuna mizani hata moja ya kumpima mtu. Mizani kila iliyowekwa ya kujipima wewe. Ukisikia alama za mnafiki sio mtu, shekhe wallahi nitamani ule rafiki yangu angekuweko, alama zote anazo. Angalia mimi, jiregeshe jito we mwenyewe. Mtu wa kwanza akatwambia rajulun amma qaumun wa hum lahu karihun, mtu yoswalisha watu na watu hawampendi kwa sababu ya tabia mbaya yake. Imamu ndio uko kiblani, lakini yeye ndio swala yake wa kwanza haikubaliwi, hainyanyuliwi, kile kibula haifiki juu. Kwa sababu gani? Ana tabia mbaya, hajui kuamiliana na watu. Sasa ikiwa huyu ni imamu na hajui kuamiliana na watu, hawe maamuma hujui? Subhanallah, hatari. Muamala mzuri, muamala mwema, kutokuwa na kibri, kutojiona, kutojibagua, kutodharau wenzako, kutokubali kuambiwa ukweli. Maana kuna watu hawataki kuambiwa. Nakwambia basi unaambiwa vile, wewe usiangalie umeambiwa vile, angalia lile ulioambiwa ni sawa au si sawa. Baadaye mwamita bana, sawa umeniambia na ulioniambia, lakini saa nyingine ukiniambia usiniambie mbele za watu, usiniambie kwa ukali. Lakini wewe wakata ukweli kwa sababu alokuambia hakukwambia kwa njia nzuri. Wewe mwanzo maadamu lile linaloambiwa liangalie lile unaloambiwa ni la sawa si la sawa, ni la haki si la haki. Baadaye na yeye amekosea, mwambie bwana, na wewe pia ukimwambia mtu mwambie kwa njia nzuri. Tanifanya niendelee zaidi na watu wamechoka. Lakini mwanzo kubali lile.
Hatari kutopenda kuambiwa. Mtume swalla sallam alipoulizwa kibri alisema alkibru batrul haq, ni kukataa haki. La kweli wewe ukalikataa. Mimi sitaki bwana, ataniambiaje vile? Untolea muhadhara mbele za watu. Sawa. Mtume aliambiwa mbele za watu. Alikuwa alibakia akawa nani? Ni yule yule mtume. Bali Mwenyezi Mungu akamwambia innaka la ala khuluqin adhim. Mimi na wewe ni nani? Kwa hiyo mtu wa kwanza, rajulun ya ummu nas ya ummu alqaum wa hum lahu karihun. Hawa watu wawili waliobakia ndo hatari zaidi. Wa rajulani mutakhasimani, watu wawili wamegombana. Ikiwa wewe umegombana na mmoja tu, au ukiwa umegombana na wawili, ukiwa umegombana na watatu, ukiwa umegombana na wanne. Na leo twatamani kusikia kuna nyumba hakuna waliogombana. Tumwambie hebu inua mikono muombe Mungu atunyeshe mvua, atulete riziki za halali, atuondoshee hili janga la corona. Vipi? Kiwa swala haitotakabaliwa, tutakabaliwa dua. Tutapiga mayowe Madina fi manadit amin amin, lakini ile dua haiendi mahala, sababu dua mmeiomba nyinyi mko ndani ya swala, na Mwenyezi na Mtume asema watu waliogombana swala yao hainyanyuliwi. Sasa itakabaliwa na nani hiyo swala na hainyanyuliwi? Jamani, si masala ya kucheka wala si masala ya kuchekesha, ni masala hatari, hatari sana sana. Usingojee mpaka fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Umefika kaburini wasema nilikuwa mimi sikuacha swala. Umeswali lakini haikunyanyuliwa swala hata moja, kwa sababu ulikuwa una mgomvi, una ugomvi wewe na ndugu yako, una ugomvi wewe na kaka yako, una ugomvi wewe na dada yako. Wengine wana ugomvi hata na wazazi wao. Watu wengine kwa kupenda kugombana mpaka babake anamgombesha, mwambie bwana wewe si mwanzo mimi kugombana na wewe, nishagombana na mamangu na wewe pia utakwenda na maji. Haula wala quwwata illa billah. Jamani, ni hatari. Sasa ikiwa swala haitakabaliwi, utatakabaliwa sadaka, utatakabaliwa tasbih, utatakabaliwa tahlil, utatakabaliwa swala zako za Mtume, utatakabaliwa maulidi. Labda na wewe utakuwa umekuja ni hoyo Mtume alikuwa besti yako, upate hiyo sadaka ya soda na kama kuna na hiyo bwaba upate. Lakini kuyapata yale yanayopatikana kwenye maulidi hutoyapata. Sasa mtu amekupa chupa, akwambie hii chupa bwana, hebu nitilie maji, kifuniko kimefungwa, utakwenda kufungua wewe? Mwambie mwanzo fungua. Sasa kuna watu moyo wao wameutia kalla barana ala qulubihim, khalas, ule moyo umefungwa, utaingiza vipi kitu? Mwambie mtu wa petrol station, ntilie mafuta, fungua, atia hivyo hivyo, itabwaga chini. Sharti ufungulie kile kifuniko cha tanki. Sasa kuna mioyo mingine imefinikwa, za shuka hapa hivi za miminika, hatuzioni, lakini za miminika na tuna yakini za miminika. Lakini maskini moyo wako umefinikwa. Ugomvi kitu kibaya sana, ugomvi kitu hatari sana. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari moja akakaa na maswahaba akawaambia, leo kuna mtu ataingia hapa, huyo mtu wa peponi moja kwa moja. Jamaa wanatizama, mtu gani ataingia? Shekhe la kikweli kweli, sharifu la kisawasawa. Ameingia mtu hata hakuna mjua hata jina, mtu wa kawaida tu. Mtume hakosei, lakini huyu kuwaje kuwaje hapa? Ikawa sasa ni question mark kila mmoja. Ana nini huyu? Ana hata maulidi kwake ya watu watatu. Ngange ingia Twaha hapa usema uliona maulidi makubwa Horohoro, una maulidi mahala fulani, una maulidi mahala fulani. Hii tukimuona mtu mwenyewe hatujui ana activities zozote. Ha? Basi Mtume amesema. Huku Tanga wanamsema wasema Mtume kanena, si ndio? Mtume kanena. Ha? Siku ya pili Mtume kanena, alana yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna. Hivi sasa kuna mtu ataingilia, huyo mtu wa peponi. Ameingia ule ule wa jana. Sasa wale jana walikuwa wanashaka, ikapanda kutoka 50 ikafika 75. Lakini sasa suala, huyu jamaa afanya nini?
Ana matendo gani? Hatoi mawaidha, hatoi darasa, hapigi dufu, hatoi kaswida, hatoi milango, fanyi lolote. Nani tafuta hata kuandaa pia haandai, ngoja apewe yeye. Tuko hapa siku ya tatu, Mtume swalla sallam ambia alana yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna. Kwa 75 aingie yule yule, bila shaka sasa itapanda ifike ngapi? Ah, huyu. Lakini sasa swala liko pale pale. Jamani, anafanya nini? Kwanza ana tabia ya kuchelewa madarasani huyu. Ngangekuwa anakuja mwanzo mwanzo, wao ni watu siku zote maulidini kuchelewa chelewa. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, mtoto wa Sayyidina Umar, akasema mimi lazima nijue kuna ibada gani huyu anaifanya ya siri ambayo sisi hatuifanyi. Pengine huyu labda usiku wakati wa kuswali tahajjud huinua guu moja hivi akasimama kwa guu moja kama kuku, labda anaswali kwa guu moja. Ndio hizi baraka zote hizi siri zote tamani tujue. Ikabidi sasa muombe, bwana, mimi naomba niwe mgeni wako kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Basi tu kuna mambo fulani nataka uniruhusu niwe mgeni wako siku tatu. Akamwambia njoo karibu nyumbani. Ikawa Abdullah bin Umar usiku halali, kupiga chabo, muangalia yule bwana huswali vipi zile tahajudi. Umuona yule bwana ataswali raka zake mbili baada ya lishai, alale, hana kushika mswahafu, hana kushika tasbihi, hana kufanya lolote mpaka kabla alfajiri ainuke aswali raka mbili za tahajudi na raka tatu za witri, ule atoke ende msikitini. Huyo soma Qurani usingizini labda, maana simuoni kufanya ibada, lakini pengine leo amechoka. Si mimi naye niko naye siku tatu, tuko Bennett. Siku ya pili akamkuta wimbo ni ule ule, hana chochote afanyacho. Akija nyumbani yeye kuswalisha msikitini, akija nyumbani atasoma dua ya kulala ule tena hukoronzi babarao kwambia hukoroma chuma yuko mbali, ulala mpaka kabla alfajiri ainuke aswali raka mbili za tahajudi, raka tatu za witri, akhitimisha na witri, hoyo atoke ndio msikitini akaingojea alfajiri. Siku ya tatu ikawa vile. Baada ya siku tatu Abdullah bin Umar akamwambia, bwana asante, mimi nilikuwa sina tatizo lolote, lakini nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema siku ya kwanza si tumekaa na yeye kwamba kuna mtu ataingia, huyo ni mtu wa peponi, ukaingia wewe. Tukashangaa sote, kila mmoja alijiuliza, sikufichi, kila mmoja, huyu jamaa imekuwaje akabashiriwa pepo hivi? Siku ya pili, siku ya tatu, ndo nikataka kujua we una ibada gani za siri unazozifanya. Kwa hiyo nakuomba, pengine huzifanyi usiku, wenda asubuhi ukajificha mahala, kuna dua wazileta, kuna yani kuna majina wayasoma hayo hatuyajui sisi, tuambie na sisi. Akamwambia la, ni vile vile ulivyoniona, sina kitu cha zaidi baada ya kuswali faradhi na kuswali sunna zangu za kawaida na kulala, sina cha zaidi ila mimi, sikiza hapa, sikiza hapa, sikiza hapa, mimi silali na ndani ya moyo wangu kuna chuki na binadamu yoyote, na kabla ya kulala humwambia ya Rabbi, sina uwezo wa kumpa mtu shilingi, dirham wala dinar yoyote alionikosea, ya Rabbi, nimetoa yale makosa alionikosea mimi ni sadaka lillahi taala, yani mimi nimemsamehe, ndio sadaka yangu. Anayenikosea yoyote, kanizungumza kwa lolote, kule kunikosea kwangu, ya Rabbi, ndio sadaka yangu, nimetoa msamaha wangu kumpa yeye, ndio sadaka lillah. Akamwambia kwa hilo ndio umetushinda. Ambao watu wa tarehe watuambia hakuna sahaba ilikuwa apenda kufanya kila alifanyalo Mtume zaidi ya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar alikuwa anaweza kuja na farasi akaugeuka mti. Jamaa akamuuliza vipi? Asema Mtume siku moja alikuja akaugeuka tu mti, basi na yeye afanye vile vile. Aiza akasimama mahala akatupa mate, kuulizwa mbona Mtume siku moja alisimama hapa akatupa mate. Yani alikuwa apenda kumfuata Mtume step by step, lakini ye mwenyewe akasema hapo wewe ndio umetushinda. Kwa hiyo tusijihesabu kwamba tutaja maulidini tu tukasema hii yatosha.
Moyo jamani, moyo. Wangapi hapa tuna chuki? Wangapi hapa wameteta? Wangapi hapa wana ugomvi? Hakikisha kama wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, usilale leo na una ugomvi na mwenzako. Wallahi huwezi kumwona Mtume na moyo wako ukiwa una ugomvi. Ukitaka kioo ujione kinacho kina vumbi utajiona? Mbona sijioni mimi? Safisha kioo. Kikiwa safi utajiona. Kinywe kioo kichafu sema sijioni bwana mimi, vipi bwana? Mwambie safisha hicho kioo utajiona. Kioo cha kumuona Mtume swalla sallam ni moyo, si macho. Vaa darubini badala miwani humuone. Kama moyo haujakuwa safi. Mtu wa tatu nimalizie. Rajulun amma qaumun wa hum lahu karihun wa rajulani mutakhasimani. Na mtu wa tatu mwanamke, batat wa zawjuha anha alaiha ghadhib. Mtu wa tatu mwanamke. Samahani wanawake hapo sasa ni kwenu sasa. Hiyo kauli yenu imekula kwenu sasa. Ndanisamehe mama zangu, madada zangu. Mwanamke atakaye kumuudhi mumewe bila sababu ya msingi. Sikiza vizuri na nyinyi wanaume, msichukue advantage. Atakaye kumuudhi, sio wewe umekuja umwambie mke wangu mimi leo nataka kuoa, kisha ataka mkeo asikuudhi. Una akili wewe? Jamanini, sisi wanaume hatujui uzito wa lile neno mimi naenda kuoa. Tushukuruni hatuambiwi sisi. Lao wangekuwa wake zetu watuambia mume wangu leo mimi naenda kuolewa, wewe utaua wewe. Sasa wewe utakao umwambie mke wako mimi naenda kuoa, kisha mke wangu barakallahu fik wa baraka ale. Kuna mama mwingine wewe ndo ataka kuudhi, lakini ameudhika kwa jambo si la msingi, halina sababu yoyote ya kuweza kuudhikia. Hapo akilala na mume akamwacha na hasira, basi huyo hakuna swala itakao kutakabaliwa. Lakini wewe mwenyewe umesababisha kumuudhi, wewe mwenyewe umefanya jambo ambalo halistahiki. Wengine mtu tu amekaa kwenye TV angalia, aziangalia usisema lakini mwanamke fulani mboko naye. Sasa mke wake asikasirika tu. Na wewe akikusifia mwanamume kisha pale nimeangalia actor lile, mke wangu mambo gani sasa? Sasa wewe mbona umsifia mwenzako? Kukasirishana bila ya sababu, bila ya sababu ya msingi. Na kuna jambo moja jamanini, sisi hizi hadithi twazifuata sana. Sisi huona mara nyingi kwamba mwanamke kumkosea mumewe haifai, lakini na wewe mwanamume kumkosea. Ibn Abbas alisema wazi, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, vile lile. Ikiwa wewe utapata laana, ukiwa mke atapata laana kwa kukosea wewe, na wewe ukimkosea yeye katika haki yake. Maanake leo sisi wanaume zingine, kila mtu zingine akija nyumbani mmechoka, kila akija mmechoka, kila akija mmechoka. Usiambiwe yeye, asikwambie wewe tu umechoka. Makosa. Sasa wewe umechoka kila siku, wewe umechoka kila siku, wewe umechoka, kisha umempangia nani? Makosa. Sasa kisha ataka mke wako asikasirike, mke wangu usinitukulie vibaya. Akutukulie vipi sasa? Hebu ona uzuri uko wapi? Kijana ameketi nyumbani hukusubiri wewe tu, na wengine maskini watajipamba hata siku moja huwezi kumwambia mke wangu umependeza. Hata siku moja. Kuna wanaume hawajui kusifu wake zao hata kidogo. Akisikia mtu sasa amemsifia mke wake, jamani ne tuheshimiane. Ndiyo wewe ni makosa kusifia wake za watu, lakini na wewe msifu wako, msifu ule wako, mueleze tena. Angalia Sayyidina Umar siku moja alipita wakati wa khilafa yake, alikuwa na tabia kuzunguka usiku, akasikia mume na mke wanavyopeana mistari. Si mnaita mistari? Wao hawakupeana mistari, hupeana mabuku haswa. Ile mistari sio kidogo, wakipeana mabuku. Sayyidina Umar akasema, hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, huu ni uongo lakini Mungu aupenda. Tumeruhusiwa mkeo mpe mistari ile ya kisawasawa, mwambie mume wangu umekula? Nimekula, lakini hata sijui mmekula nini, sijui nimeshiba. Kumbe huwezi hata kuinuka.
Amwambie nimekula, mume wangu hujanimisi. Kabisa niko sawa tu. He, hakukaliki baba. Hata nakumbuka mmoja aliniambia, ustadh, suala, umelala na mkeo sawa, ukaota mota mwingine asubuhi, mkeo akaona mambo kitandani yamefanya nini? Mwingine nyie ambao hamjaoa tuacheni wenyewe. Mke wako akakuuliza, haya vipi? Mwambie nimekukumbuka siku ile ya harusi. Siku ile ya kwanza mimi na wewe ndio nimeiota leo. Naambia ustadhi, takuwa si umesema urongo. Hasema kweli umemwota mwingine kwenye kitanda chake. We hujaoa wewe. Naona sasa nyoyo zetu ziko tayari kusoma dua. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Hawa walioweka mambo kama haya, Mwenyezi Mungu na wao awapelekee thawabu zao, na hawa wayasimamiao Mwenyezi Mungu awape nguvu, na Mwenyezi Mungu ajalie ile nia yao kuwa watoto wao na wao wayasimamie mambo kama haya, inshallah wawatimizie nia yao. Jamani, haya ndio mambo ya kuyarithi. Wallahi, kama kuna mambo watu watakaoyarithi kwa wazazi wao ni kuyasimamia mambo kama haya. Lao mungejua Sheikh Ali hivi sasa furaha na atamani watu wakeshe hapa. Lao twajua zile amiminiwazo kwa hichi kikao, atamani tusiondoke. Na hawa wayasimamiao watakwenda kuyafurahia, watatamani lao yaendelee mpaka yasimalizike haya. Na mimi ningezungumza sana, lakini wakati pia hauturuhusu. Wengine walizaujika ale. Kuna watu wana wake zao hapa, minga mbachla hapa, hata kama mpaka alfajiri. Muona rafiki yangu Khalifa pale, kama unaambia ustadhi time nyumbani usubiriwe na yao usiku wa Ijumaa kwamba Jumamosi. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu atuhakikishie mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumpende kwa maneno na tumpende kwa vitendo. Mwenyezi Mungu azitoe chuki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tupendane. Mwenyezi Mungu asituue na katika mioyo yetu tuna dhulma ya mtu yoyote wala tuna chuki ya mtu yoyote. Tumpendelee kheri binadamu yoyote. Hata sio kupendelea kheri, wewe mpendelee kheri. Haitoki kwako, kheri hutoka kwa nani? Waswahili kuambia kheri kutoka kwa Mungu, shari kutoka kwa nani? Shetani. Sasa kama wewe upendelea watu shari, utakuwa wewe nani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.